Mmepata? Sasa kama umepata bure, wewe utauzaje? Ni nyota zinazotoka upotevuni zinaelekea upotevuni, lakini nyota za mbinguni zinatoka uzima zinaelekea uzimani.
Haleluya! Ndio.
Ndivyo hivyo. Endelea.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Hapa kulikuwa na mtu mmoja, na huyo ni mlemavu wa kiroho.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Akamwona amelala, hata hakuja ibadani, pamoja kwamba yuko ibadani, amelala hapo. Injili inapohubiriwa yeye ni kukoroma. Mwangalie jirani yako, mwambie umelala. Angalia maji atatibuliwa, utakuwa wa mwisho. Bwana abariki sana.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipomwona huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia, unataka kuwa mzima? Unajua anakuwa na mambo mengi. Unajua wahubiri wengi wanakuja hapa, hata wanapohubiri si waelewi. Hata wanaposema sijui unaamini kuponywa, sijui chochote. Unaona jinsi ilivyo? Hana mtu wa kumpelekapo, anaanza kutoa lawama. Hata wanipitiagi kwenda kanisani, wanapita tu, hawajaniambia kama kulikuwa kuna mkutano huko. Mkutano umekuja, hata kutuandikia message hamna. Wewe unasubiri kwa message, unasubiri message, na wakati unajua Jumanne, Alhamisi, Jumamosi na Jumapili tunakuwa hapa. Wewe unataka message. Wewe subiri message hata siku ya kunyakuliwa.